Najua kwamba changamoto kubwa katika eneo letu hili ni pamoja na maji. Mheshimiwa mbunge, umezungumza vizuri. Umeeleza juu ya mradi wetu wa maji wa Ichemba ambao ndio ulikuwa unategemewa kwamba ungekuwa kuja kuwa utatuzi wa kero kubwa ya maji katika eneo letu hili. Maagizo yangu, hatuwezi kuwa na mradi miaka 15. Wananchi hawa wanaumia. Wananchi hawa pamoja na kuumia huko kajitokeza kwenda kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Alafu sisi kama viongozi na wasimamizi lakini pia wasaidizi wa Dr. Samia tukaendelea kuyaona mambo haya ni ya kawaida. Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya, kamanda wangu wa TAKUKURU yuko wapi? Upo? Maelekezo, maana hawa TAKUKURU wako chini ya ofisi yangu. Kamanda wa TAKUKURU, ninakuelekeza uchunguzi wa wapi pamekwama katika mradi huu ufanyike. Thamani ya pesa ya serikali iliyotumika ambayo ni fedha ya wavuja jasho hao wanauza tumbaku zao nayo ijulikane, na ikiwezekana baada ya uchunguzi sheria ifuate mkondo wake. Serikali itatafuta mtu mwingine, kama Wizara ya Maji watakuwa wenzetu, wana watu wengine watafanya utaratibu wao, lakini sisi tunaosimamia maeneo mazima ya utawala kuhakikisha kwamba fedha za wananchi zinatumika vizuri na thamani inapatikana, tunataka tuione.
Kazi na utu, tunasonga mbele.